Aya, thank you Mr. Speaker. Nataka kuongea mambo ya Ojwang na hii mambo ya maandamano.
Unajibu huyu ama
Hii maandamano ni ya magoons, wacha nikujibu hivyo.
Anaongea.
Juu wakati ya kwanza walikuwa wanaandamana wakati tulikuwa tunasoma bajeti yetu pale, walikuwa wanaandamana.
Finance office.
Finance bill iliisha, alafu wanakuja kuandamana kwa matanga ya Ojwang. Sasa sijui watu wanaandamana hapa ni watu wametoka Homa Bay ama ni watu wa aina gani?
Hiyo si jibu hiyo bana. No, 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 no. Hiyo si jibu hiyo.
Au ni magoons?
Hiyo si jibu hiyo.
Sasa hiyo maandamano ni ya magoons.
Hiyo si jibu, si ndio?
Juu kama ukiona kwa kina Ojwang huko kuna peaceful, hakuna demonstration inafanyika hapa.
Wewe, mimi niko na jibu.
Kuwa na point wewe.
We goja,
Najua
nimesema kwa kina Ojwang kuna peaceful. Kama kuna mtu ameona maandamano huko Homa Bay, hakuna.
Aseme.
Pale ni peaceful. Kuna magoons hapa town wanalipwa na mbwenyenye zingine hapa tunawajua. Wakati tulikuwa tunaandamana ndio Kenya ikuwe Kenya, walikuwa wanasema maandamano ni Wajaluo, tunawajua. Hii amani tumetafuta mbali sana. Nataka kuambia hao wakora wamekuja. Kuna wakora hapa tuliwatoa kwa hii serikali juu walikuwa wanaweza ua hata watu. Tuliwaona kama wanapiga hata watu, wanasema hawa enda uwaue. Saa hii kama wako nje bado wanatafuta vijana wengine wenye hawana kazi, tunawajua. Wanaleta hao vijana town ndio waende wapore watu, ndio waharibu hii serikali yetu. Tunawajua, hawataharibu hii amani. Tulitafuta mbali sana. Kama si ndio tulibeba masufuria kwa kichwa, ni umetoka wapi? Sasa hii Kenya, nataka kusema watu wa kina Ojwang wamepata haki juu wamefuata, serikali imefuata mzuri. Kitu ya kwanza nilisikia kama inasemekana ati Lang'ate resign, ali resign but ali step aside. Bado niliona jana watu wanaandamana, walikuwa wanaandamana juu ya nini? President yetu amefanya kitu yenye inastahili, na kuna magunzi wanalipwa na watu wengine wakuje waharibu mali ya watu. Hiyo hatutakubali, na hiyo kama ikiendelea, nataka kusema Murkomen, jaribu fanye kazi yako, jaribu fanye kazi yako.
Wangao.
Magoons saa hii kuna magoons, hakuna watu wanaandamana, kuna magoons wameletwa hapa town. Jaribu ufanye kazi yako juu tukue na Kenya yenye iko na amani. Tutaki vurugu kwa hii Kenya, tunataka kufanya amani na tunataka kufanya biashara yetu in peaceful. Tutaki kama watu wakienda town waibiwe, juu maandamano ni ya watu kuibiwa pale town. Tafadhali nataka kusema hivi, mimi sisupport hiyo maandamano na mambo ya Ojwang nimeona kama wamefuata sheria.